Meneja wa wachezaji George Job ambaye kwa sasa anamsimamia mchezaji Kibwana Shomari ambaye anacheza katika klabu ya Yanga, yeye amefunguka sakata hili la Aziz Ki wa ASEC Mimosas, amesaini Simba ama Yanga. Yeye amefunguka kwamba Engineer Hersi ameonana moja kwa moja na mzazi wa Aziz Ki na wameongea kuhusiana na Aziz Ki kutua katika klabu ya Yanga. Engineer Hersi yeye ameenda moja kwa moja kwa mzazi wa Aziz Ki.
Unajua Job ana mtandao wa mawakala na mameneja duniani kote.
Ah. Kwa hiyo Jojobu ana taarifa kabisa za Aziz Ki
Yaani wewe ukitaka za Aziz Ki tena sio za ndani, yani zile hata za nje.
za uhakika kabisa.
Zile za.
Ebane, kuhusiana na transfer ya Aziz Ki kuna changamoto na labda watu waelewe.
Ndio. Changamoto gani hiyo?
Ngoja nieleze. Yanga na Aziz Ki walikuwa kwenye nafasi nzuri sana kwa sababu walikwisha fanya mazungumzo na yalikuwepo makubaliano ya awali.
Ehe.
Nikisema makubaliano ya awali ni yale baada ya kuwa na mawasiliano ya pande zote mbili na kuwepo na mazungumzo na kuelezana interest kwa pande zote mbili, na wakafikia makubaliano baada ya mazungumzo ya muda mrefu kwamba bwana, okay, mimi na wewe tumekubaliana kwamba hicho ulichokitoa nimekikubali na sisi tumekubali kutoa hicho ambacho wewe unakisema.
Mm. Ndio. Ndio.
Sijui kama umenielewa.
Mm. Ndio.
Kwa maneno tunasema ndo hayo wazungu utasikia mara nyingi verbal agreements.
Mm.
Yaani mazungumzo ya kimaneno tayari yalishakuwepo na makubaliano yalishafikiwa. Kwa kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni wakati sahihi wa kufanya masuala ya kukamilisha sasa yale makubaliano ya kimazungumzo kuja kwenye maandishi.
Ndio.
Si kama unanielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Yale mazungumzo ya makubaliano yanafanyika kimazungumzo yalikuwa nasubiri muda sahihi kuja kwenye maandishi ambapo sasa ndo tunasema yanarasimisha.
Mm.
Si kama unaelewa?
Kwenye Kiswahili tunasema fasihi simulizi na fasihi andishi.
Andishi, yani ikisha kuwa yale makubaliano ya kimazungumzo yakishahamia kwenye maandishi, maana yale ndo yanarasimisha kuwa rasmi kwamba tumekubaliana hivi, na akisha mwaga wino kwenye karatasi pale, shughuli ndio inakuwa imetamatika.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo katika kipindi hicho cha kusubiri muda sahihi wa kuhamisha makubaliano ya kimazungumzo kuja kwenye maandishi, ndipo hapo ambapo vilabu vingine vimeingia katika kinyang'anyiro.
Ndio. Oh.
Ile ni transfer, na unamjua Aziz Ki ni mchezaji ambaye ameimpress msimu, amekuwa na msimu mzuri pia kwenye michuano ya CAF. Kwa vilabu vingi vimevutika. Na taarifa za uhakika ambazo nilikuwa nazo mpaka mchana wa leo, tuseme alasiri ya leo, ni kwamba ushindani ni mkubwa na dau linapanda kila wakati.
Ndio.
Maanake vilabu vinapandiana dau kila wakati, ofa zinabadilika kila muda, kwamba huyu akishaambiwa hivi, kuna mwingine katoa hiki na mwingine katoa hiki na mwingine katoa.
Mm.
Kwa kuna ushindani mkubwa wa kipesa.
Sasa
Kwa hiyo Aziz Ki ni kama soko la hisa.
nimeielewa ile no comment. Nimeielewa.
Japokuwa moja kati ya vilabu hivyo ilikuwa imefikia pia makubaliano mpaka na mzazi wa mchezaji, kwa sababu mchezaji alimshirikisha mzazi wake kwenye swala la move, na alifanyika mazungumzo na mzazi pia alitoa neno lake la uthibitisho la kufikia.
Japokuwa. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yes.
Ah, I say ni kama vile Victorien Adebayor. Ah, mchezaji ambaye anamkubali kweli kweli.
Ponkai, kama mzigo na.
Simba amepigwa bao.